Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amekaidi wito wa mataifa ya Magharibi ikiwemo nchi ya Marekani wanaotaka sheria kali dhidi ya ushoga ifutwe, ikiwa ni moja ya sheria kali zaidi duniani, ambapo chini ya sheria hiyo mtu yeyote atakayesambaza ushoga anaweza kuhukumiwa kwa kifungo cha kifo, ambapo amesema sheria imeshapita na haiwezi kufutwa. Akiongea katika mkutano wake na wanachama wa chama cha NRM, amesema chama hicho hakijawahi kutumia lugha mbili tofauti na kwamba anachokisema mchana ndicho atakisema usiku. Namnukuu Museveni anasema zoezi la utiaji saini kwa muswada umekamilika. Hakuna mtu atakayetubabaisha wala kututingisha. Waganda mnapaswa kuwa tayari kwa vita. Vita ni ya majasiri, sio kwa watu wadhaifu. Itakumbukwa baada ya muswada huo kutiwa saini, rais wa Marekani Joe Biden alitishia kuiwekea vikwazo Uganda, huku wanaharakati wa Uganda wakitoa wito kwa wafadhili wa kimataifa kuweka vikwazo dhidi ya viongozi wa Uganda. Tayari spika wa bunge la Uganda amefutiwa visa ya kuingia Marekani, na hii ni muda mfupi tu baada ya kusainiwa kwa sheria hiyo. Katika hatua nyingine, Rais Museveni amesema kama mataifa ya Magharibi yatawanyima misaada kutokana na kupitisha sheria hiyo ya kupinga ushoga, basi watakaa chini na kupunguza matumizi ya nchi, huku akipanga bajeti kwa umakini, lakini kamwe hawatoifuta sheria kwa kuogopa vikwazo vya mataifa magharibi. Museveni ametoa kauli hiyo katika mkutano wake na wanachama wa chama cha NRM katika kile kinachoonekana ni kama anamjibu rais wa Marekani Joe Biden aliyetishia kuiwekea vikwazo Uganda baada ya kusaini sheria hiyo. Kuhusu biashara, Museveni amesema kama wataingiliwa kwenye biashara zao, basi watafanya biashara na watu wengine na sio lazima wafanye biashara na mataifa ya Magharibi. Sheria mpya itawalazimu watu wanaoshiriki kwenye vitendo vya ushoga kutumikia hadi kifungo cha maisha jela. Nikukumbushe tu ya kwamba muda mfupi tu baada ya kutiwa saini kwa sheria hiyo, rais wa Marekani alitoa tamko akilaani vikali kile kilichofanywa, huku akitishia kuwapa Uganda vikwazo. Lakini hakuishia hapo tu, rais huyo wa Marekani Joe Biden ameliagiza Baraza la Usalama la Kitaifa la Ikulu ya Marekani kutathmini athari za sheria katika nyanja zote za ushirikiano wa Marekani na Uganda, ikiwa ni pamoja na uwezo wa Marekani kusitisha kutoa huduma za usalama chini ya mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kusaidia maambukizi ya ukimwi PEPFAR na aina nyingine za msaada na uwekezaji. Mimi ni Bakari Chijumba.